Nilivyokuagiza kutoka hapa kwenda kwa Somoe, unaenda na akili zako. Wewe utakapofika kule, hata kama Kimwaga atakawepo, utazungumza maneno hayo mbele ya Kimwaga? Si utasikuti? Eh? Sasa nisikilize vizuri. Wewe nenda kwa Somoe. Utakapomkuta umwambie tunamhitaji hapa, palikuwa na kikao cha dharura. Aje hapa tuweze kuzungumza hili. Maana hili tutapokaliacha hapa mbele patakuwa pana hatari.
Mume wangu lakini umenipa mtihani mkubwa sana. Ngoja nitajaribu, lakini ukiona kimya mimi hapa sijarudi basi unifuate. Ndio nishapigwa huku mimi. Aniga mtihani tu. Kimwaga yule Kimwaga kitu kifupi kile.
Wewe mtihani wapi? Eh? Wewe nenda na akili zako. Mtihani umefikiri kuna shule huko?
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu mi nyumbani ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, oye. Oye, ningekuwa kwetu, kwetu.
Shoga yangu mpaka nakauka sauti.
Pole mwaya. Si unajua tena mambo ya usafi, hamziki kwa mbali, hata sijakusikia. Karibu.
Huyu bwana yupo?
Mnavyomuogopa mume wangu kama jini.
Hey, mama. Kwanza nakuuliza yupo?
Yupo lakini amelala. Amelala.
Hapana mwenzangu, mume wako sina amnaye. Kama amelala sawa. Shoga yangu mguu unauona ni wa kwako. Bwana Abi amerudi. Tena amekuja amekuwa wa moto. Amekuwa mbichi. Amekuwa bado mtoto mtoto karudi ujanani. Ukimwona kabisa unajua mtu ana pesa zake. Shoga yangu kama na kwamba alisikia umeolewa, sijui Kimwaga ndio mumeo, lakini yote hayo kasahau. Tuseme kakusamee, bado anakuhitaji, anakupenda kabisa tena kutoka moyoni mwake. Amenituma nije nikwambia anataka uongee naye. Hivyo hapo tutoke sasa.
Hapana. Hata kama amerudi arudi tu kwa mambo yake. Hivi wewe unamjua mume wangu vizuri? Mimi hapa naagaje? Nataka niende kutoka naenda wapi? Kwanza naomba ukiwa unaongea upunguze sauti. Asije akakusikia, si unanielewa?
Shoga yangu, acha kuwa kama mshamba mshamba vile. Mke wa mtu, mke wa mtu kwa mume gani hasa alikopo mume akatembea akaonekana? Eh? Unamwacha mtoto yule vikopo ana wewe acha hizo mwanangu. Usipige teke fuko la hela lile, eh? Sikiza nikwambie shoga yangu. Watu wanakuambia kataa maneno usikatae vitu. Sasa wewe endelea kulala, utakuja kukurupuka utakutapashia kucha.
Bado asubuhi hii hapajakucha. Yote uliyokuwa unazungumza nilikuwa ninayasikia kwamba oh, huyo Kimwaga kwa mwanaume gani? Mwanaume atakuwa yeye, sijui namna gani vipi? Abi anakuita, anataka muonane mkazungumze, ndio ninakuuliza. Kwa hiyo Abi ndo kakutuma wewe uje umfuate mke wangu wakazungumze, si ndio manake?
Hapana shemeji.
Shida nini?
Sasa hizi
Kwa hiyo wewe ndo kuwade sasa saizi 36 juu chini 50. Unasemaje?
mimi nilikuja tu kutembea.
Nimekuuliza, usiniletee hoja. Nimekuuliza hivi, Abi ndio kakutuma wewe uje umchukue mke wangu?
Hamna.
Ongea wewe, uko unaongea naye nini huyu?
Shemeji, mi nimekuja tu kumsalimia nikamwambia Abi amerudi basi.
Sasa wewe Abi kuja kwake huyu zinamhusu na nini?
Hamna.
Unakuja unapiga piga makelele, oh, Somoe, Somoe. Mimi nakusikiliza kwa umakini tu.
Shemeji.
Shida nini? Usinitolee meno, mimi sicheki. Mimi sicheki.
Sawa shemeji.
Mimi sicheki. Unaongea uongee?
Shemeji anaongea.
Ongea.
Ongea shemeji. Shemeji shemeji.
Ongea.
Somo nitetee basi.
Ongea.
Shemeji.
Ongea.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Mume wangu, hebu basi punguza ukali lakini.
Ah, ondoka. Ondoka.
Basi, basi. Nakufa jamani nyie. Jamani tetee. Anakuja huyo, anakuja.
Kwani kuna matatizo gani na wewe bwana?
Yaani kumsaidia rafiki yako mimi naisha kwa Tatizo nini? Wewe ndio unasababisha hayo yote.
Kulikoni shemeji?
Kulikoni? Sikilizeni nikwambie. Somoe kasema hakutaki, hakutaki, hakutaki. Tafuta mwanamke mwingine uoe. Yeye ameridhika na mume wake. Hakupendi baba, hakupendi. Wewe unalazimisha niende kule. Imebakia nusu hivi mimi nichinjwe. Kimwaga kanitokea na panga kanikimbiza mimi. Angenikamata sasa ingekuwaje leo? Hivi mwanaume gani kwa unanitoa sadaka mimi mtoko mimi unanipenda wewe? Nilikwambia mimi tangia mwanzo mimi kule siwezi kwenda mimi umenilazimisha nimeenda. Ona sasa nilivyorudi. Ona kilichonikuta kule. Ningekufa na leo ungefurahi ungefanya sherehe hapa nyumbani. Baba, tafuta mwanamke mwingine. Somoe atakuua. Kimwaga sio mtu mzuri. Nakwambia kabisa. Muone vile vile. Kilichonikuta mimi kitakuta mambili yake.
Haiwezekani. Somoe huyu huyu akunikataa mimi? Yaani Somoe anipendi mimi, anitaki? Ah ah. Hiyo siwezi kuamini. Na naenda huko huko kwa huyo Kimwaga. Na wewe amekufukuza na panga kwa sababu wewe ni wa kike. Sasa subiri mimi nikamnyooshe.
Wewe bwana wewe.
Wewe. Unataka kufa wewe?
Kwani wewe labda una matatizo gani? Eh? Yaani akili yako ni kama kuku wewe. Wewe sasa zitakusaidia kitu gani? Wewe muda wote unaendekeza hasira tu. Yaani unaonekana una mwili mkubwa lakini hasira zinikutawala. Sikiliza nikwambie kitu. Mwanamume ameumbwa kugangamala. Sasa mtihani mdogo huu unashindwa kuwa na subira. Eh? Hebu jaribu kuwa na subira bwana. Na siku zote subira inavuta heri. Wewe kwa nini subira huitaki? Nisikilize vizuri. Bwana Kimwaga yule kwa mke wake. Wewe unataka kutoka hapa uende nyumbani kwa Kimwaga ukimfanyie fujo kwa mke wake. Wewe unatafuta mabalaa wewe? Eh? Na mwanamume mwingine mwenyewe yule Kimwaga ana hila kama nini? Katika wanaume wote tuliko wa kijijini hakuna mwanamume alikuwa na hila kama Kimwaga. Utavyomgusa kidogo tu mtu kulalama anatoka nenda serikalini kwenda kukusitaki. Sasa wewe uone kama unatafuta kesi wewe? Uone unatafuta kesi? Naomba utulize akili yako. Nakushauri. Kama unataka swala la kuonana na Somoe, siku ndo kwa Kimwaga. Mungu na mtume. Mimi nakushauri jambo zuri. Wewe unakuwa unaonana na Somoe? Somoe kuna sehemu yake ambayo unaweza kukutana naye na mkazungumza.
Sehemu gani hizo?
Ehe, vizuri sana kwa kuuliza. Na mimi napenda mtu siku zote mwenye kuuliza maswali. Unapotaka kuonana na Somoe, sijui tumeelewana. Mvizie kipindi anapokatoka nyumbani kwake kwenda kuchota maji. Au anapokaelekea ukutane na njiani anapokwenda kutafuta kuni, ama kwa mama yako siku ya Jumatano wanapokutana wanawake katika mambo yao ya mchezo, ndio unaweza kuzungumza naye Somoe, lakini si kwenda kwa Kimwaga.
Sawa sawa.
Hapo rafiki yangu Tola, nimekuelewa. Na shukrani sana kwa msaada wako.
We Mama Salima! Mama Salima! Mama Salima!
Jamani, kulikoni?
Safi sana hii. We mama we una akili lakini wewe uko timamu?
Kimwaga, kwani kulikoni nyumba za watu saizi?
Hivi mwanao anaanzaje kumtuma mke wake na nani na Tola aje amfate mke wangu mimi nyumbani kwangu ili wapelekane huko vichochoroni kwenda kuzungumza mazungumzo yao? Ujasiri uko upata wapi? Na amri kaipata wapi? Na nani aliyomwambia afanye hili jambo?
Hivi wewe Kimwaga, hivi unajizima data au kitu gani? Unajua unajifanya kama huna akili wewe mzee wewe. Eh? Sasa wewe kinachokushangaza kwa mwanangu kitu gani? Kwa sababu wewe ulikuwa unajua kabisa kwamba yule alikuwa mchumba wa rafiki yako, lakini ukajizima data, eh? Ukaona si mwanangu anafaidi, sijui kitu gani, ukaamua kumchukua yule mwanamke na kumuoa. Ulitegemea nini? Mapenzi yao yalikuwa ishaisha? Eh? Kwa sababu ndo kwanza anaanza. Sasa nikwambie, yani hapa alivyorudi ndo kwanza sasa mambo yamepamba moto. Mwache mwanangu amwagilie moyo.
Na ndio maana wewe mama, ninavyokuambia kila siku wewe huna akili, huna adabu, leo ndo nimeamini. Kumbe wewe na mwanao Abi lenu hilo lenu moja. Na ndio maana mnaanzisha vikoba hapa, mnaanzisha vikundi hapa, ili mradi watoto wa watu wanapokuwa wanakuja hapa, wewe ukuadie wanaume. Sasa kama ni ishu ya mwanao wewe unaijua, si ndio manake?
Kimwaga, funga kauli yako kwanza.
Ngoja sikiliza nikwambie. Kwa hiyo mwanao katoka mjini Kuja hapa kuja kuchukua haki za watu, si ndio? Ina maana wewe ni kuadi.
Sikiliza. Tafadhali sana nikwambie Kimwaga, nakuheshimu.
We kuadi.
Tena nakuheshimu. Kama kuhadi kuhadi wewe tamaa. Wewe mbaba una tamaa. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa unajua kila kitu. Hivi unaweza kaniambia sababu kilichokutoa wewe mpaka hujamuoa yule Somoe? Eh? Kama sio tamaa ni kitu gani? Mwanangu kasharudi, muache ale starehe zake. Waacha nyambwe nyambwe nyambwane. Hawe kinachokuuma nini? Eh? Kama ni tamaa zako ndizo zikuacha uje umuoe. Nani aliyekutuma umuoe? Kwani wewe ukujua? Ukujua? Ukujua kama yeye ni mchumba wake?
We mama akili una.
Eh?
Sasa labda nikuulize, wakati huyo mwanao alivyoenda mjini, huyo unomsema wewe sijui mwacha ajipoze hilo, alikuwa unamhudumia kitu gani wewe?
Ha?
Wewe ulikuwa unampa nini?
Wewe unamhudumia tena uishi hapo. Wewe unamhudumia nini?
Wewe ulikuwa unampa nini?
Wewe mtoto wa watu unamcheka.
Na ndiyo maana akakubali kuja kuolewa na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa namzingatia maokoto.
Wewe nikwambie Kimwaga, ingekuwa ndo mimi na utu uzima wangu, yaani ningemwona mtu nisingesema kitu chochote. Kwa sababu uso huo unaumbwa na haya. Basi uwe na haya angalau hata kidogo baba. Eh? Sasa wewe kinachokukasirisha kitu gani? Eh? Eti unasema oh mimi nitadili, unadili naye kwa kipi? Hebu jaribu kudili na mwanangu afu nione nacheza na wewe ngoma gani.
Najua mimi. Sasa nikwambie kitu kimoja we mama, usokuwa na haya, usokuwa na adabu, usokuwa na aibu, kuwadi mkubwa wewe watoto za watu. Mwanao nitakachomfanya hiki kijiji kizima kitaniona mimi Kimwaga ni mtu wa design gani.
Na mimi nakisubiri hicho unachokitaka wewe, nakisubiri.
Sawa, sawa.
Wewe Kimwaga naona niangalia kwa wasiwasi wewe.
Tutaonyeshana. Tutaonyeshana mimi na wewe, nani mbabe nani bingwa, mimi na wewe.
Ndo nakitaka hicho unionyeshe.
Sawa, sawa. Hebu sogea hapo nipite mimi.
Wewe ni hebu sogeaga huko.
Mbavu nini wewe?
Wala unitishi wala unibabaishi.
Haina shida. Haina shida.
Wewe fanya hicho unachotaka kufanya, alafu uone mimi nafanya nini.